Simba ubaya ubaya, wana Simba, wana Simba, asanteni sana ndugu zangu wana Simba wa tawi la Kibamba, wana Simba wilaya ya Ubungo, wana Simba kwa ujumla ambao mmehudhuria katika tukio hili la uzinduzi wa tawi la Simba Kibamba, ni wasalimu tu, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kaimu mkurugenzi wa matawi, wanachama na mashabiki wa Simba Hamisi Kisiwa, viongozi wa Simba wilaya zote ambazo mmefika hapa, wanachama na mashabiki, assalamu alaikum tena. Ndugu zangu wana Simba, tuko hapa kwa shughuli moja tu ya uzinduzi wa tawi. Nondo zimeperuka.
Kuna watu wameshikilia bomba hapa.
Tuko hapa kwa shughuli moja tu ya uzinduzi wa tawi la Simba Kibamba, lakini vile vile tuko hapa kwa shughuli nyingine ya pili ya kuwakaribisha wana Kibamba katika tamasha letu la Simba Day ambalo tunategemea kulifanya tarehe 10 ya mwezi wa 9. Kwanza niwapongeze wana Kibamba kwa mchakato wa muda mrefu, hatimaye hii leo mmefanikiwa kuzindua tawi lenu. Hongereni sana kwa hilo. Nafahamu haikuwa nyepesi, mmepigana vita kubwa, lakini hatimaye mmefanikiwa na hii leo mmeweza kumiliki tawi rasmi, tawi la Simba Sports Club. Tawi hili lina jukumu kuanzia sasa kutekeleza mahitaji yote ya kikanuni na kikatiba ya Simba Sports Club. Kuanzia sasa hamtafanya mambo yenu kwa kujiamlia tu, hamtafanya mambo kienyeji kienyeji, mtafanya mambo na mtaendesha tawi lenu kwa mujibu wa sheria na kanuni za Simba Sports Club. Mzee Kisiwa atakuja kueleza kiundani katika hilo. Lakini kuanzia sasa mnawajibika kufanya kazi zote za Simba Sports Club mtakazotumwa na ambazo hamjatumwa, mtawajibika kuzifanya kwa maslahi ya timu yetu ya Simba. Lakini vile vile jambo moja la msingi ambalo tungependa kusisitiza ni kuepuka migogoro katika tawi lenu. Tawi lenu ni jipya, tungependa kuona linastawi, linakuwa tawi kubwa zaidi, linakuwa tawi maarufu zaidi, tawi bora zaidi. Na ili muweze kufikia huko, lazima muishi kwa kuheshimiana, lazima muishi kwa namna ambavyo mmekubaliana na kuepusha migogoro ya hapa na pale. Ikitokea mmefikia mahala hamuelewani, kila mmoja ni mbabe kwenye tawi, viongozi wa wilaya wapo, nendeni mkapeleke malalamiko yenu, waje wasuluhishe matatizo yenu, ili mradi mambo yaende sawa kwenye tawi lenu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wosia wangu kuhusiana na tawi lenu hili la Kibamba, namna gani mnapaswa kuishi kuanzia hivi sasa. Lakini vile vile mwasikia harufu ya wali. Mantilie. Nikajua mmeandaa wali watu wa Kibamba, kumbe kula kwa hela yako. Na huyo mama ntilie atakuwa anajua kupika. Na huo mchele wa Tunduma huo. Kela hiyo eh? Wewe unajua wali. Ndugu zangu wana Simba,
Naomba jezi. Naomba jezi.
Sawa.
Mimi sina hela ila naomba jezi.
Tutakupa. Ndugu zangu wana Simba wa Kibamba, tupo kwenye wiki ya Simba. Na kwenye wiki ya Simba kuna siku maalum ya uzinduzi wa matawi.
ambao ni siku hii ya leo ya tarehe 4. Tumeanzia hapa Kibamba, tunakwenda Kunduchi Mtongani, tunakwenda Bunju. Ni shughuli ya kuzindua matawi matatu ambayo yapo kwenye ratiba ya leo ya wiki ya Simba. Hivyo basi, katika wiki hii ya Simba kuna matukio mengi ambayo tunayafanya na kuyaendesha. Tukio ambalo tulianza nalo siku ya Jumatatu ni tukio la uchangiaji wa damu. Nichukue nafasi hii kuwahimiza wanasimba wote nchi nzima ya kwamba wana wajibu na wanawajibika katika tawi lao, katika kundi lao, kijiwe chao, kujikusanya kwa pamoja na kwenda katika hospitali yao ya karibu kwenda kuchangia damu. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wana uhitaji na damu katika hospitali mbalimbali ambazo wanapatiwa matibabu. Kwa hiyo tawi la Kibamba, najua hamjatoa damu, hivyo nawaagiza nendeni katika hospitali ya karibu, kama ni Mloganzila, kama ni wapi, nyie ndo mnajua zaidi. Nendeni hapo mkachangie damu kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Kibamba na Watanzania kwa ujumla ambao wana uhitaji wa damu katika hospitali zao. Lakini vile vile katika wiki hii ya Simba tunafanya matendo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kuwasaidia watoto yatima, kuwasaidia wazee, kuwasaidia wajane. Hivyo nawaagiza tena tawi la Kibamba na matawi mengine yote kufanya hivyo, kwenda katika kituo cha watoto na kutoa msaada. Mmeshindwa sana, basi nendeni hospitali mkafanye usafi, nendeni stendi mkafanye usafi. Yote hayo ni matendo ya kumpendeza Mungu na baraka zake zinakuja moja kwa moja kwenye klabu yetu ya Simba. La mwisho, ndugu zangu wana Kibamba, nichukue nafasi hii kuwaalika katika tamasha letu la Simba Day. Siku zimeyoyoma kweli kweli na siku zimekaribia kweli kweli. Leo ni Alhamis ya tarehe 4, zimebaki siku 6 pekee kufika katika tamasha letu la Simba Day. Tamasha la Simba Day ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Siku hiyo asibaki mtu yoyote hapa Kibamba. Siku hiyo asibaki mwana Simba yoyote Kibamba. Kila mwana Simba tarehe 10 anatakiwa kuja Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba tarehe 10 anatakiwa kuja uwanjani kuungana na wanasimba wenzie kwa ajili ya kusherehekea tamasha letu la Simba Day. Itakuwa ni aibu, watu wanatoka Tunduma, wanatoka Mbeya, wanatoka Shinyanga, wanatoka Mwanza, wanakupita hapa. Mtu wa Kibamba hauendi Benjamin Mkapa kwenda kwenye tamasha la Simba Day. Hauna sababu yoyote mwana Simba ya kuacha kuja kwenye tamasha letu siku ya tarehe 10. Na unapokuja unakuja kufurahi wewe mwenyewe, unakuja kuiona Simba yako wewe mwenyewe, unakuja kuwaona nyota wetu wewe mwenyewe, unakuja kupata burudani mbalimbali na unafurahi mwanzo mwisho. Kwa hiyo huna sababu ya kukaa nyumbani ukaangalia kwenye TV wakati wana Simba wenzio wako uwanjani.